Arrahmanir Rahim Maliki Yawmiddin. Na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina as-sirat Sirat. Alhamdulillah wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ali baitihi tayyibin at-tahirin wa ashabihi al-muntajabin wa ala jamii anbiya'illahi al-mursalin. Pengine kwa wale ambao si katika madhehebu Ahlul Bait ama pengine ni wapia ama ni wageni na katika hizi idi mbili, Eid al-Ghadir ni idi ambayo Mwenyezi Mungu alimwambia Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwamba ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, balighisha yale niliyokuambia, na ukitofanya hivyo basi risala ambayo umekuwa nayo kwa muda wote itakuwa haikukamilika. Na hapa ndiyo kutangazwa kwa Imam Ali alayhi salam kuwa ni kiongozi baada ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ama Eid al-Mubahala ni wakati wa Kristo wa Najran walipokuwa wana ubishi mkubwa na kusema kwamba Isa ni mtoto wa Mungu. Mjadala kama hunu uliendelea kwa muda mrefu, na baada mtume kuwafahamisha kwamba la, huyu ni mtume, Isa ni mtume kama Mtume Muhammad, lakini si kijana cha Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu hana Mungu, Mwenyezi Mungu hana kijana wala hana mshirika. Ulipoendelea mjadala kwa muda mrefu, kukawa kuna matatizo mengi, Mwenyezi Mungu akamletea wahi Bwana Mtume, akamwambia waite mjadiliane na wao, kisha tujue ukweli utakuwa uko wapi. Ndio kukapatikana mjadala kama huu, na ukawakilishwa na watu watano upande wa Waislamu, na huku kulikuwa kuna watu wengi sana, lakini wale watu watano waliowakilisha Uislamu ulikuwa ni wakati mzito na mgumu sana ya kusahihisha Uislamu na kutoa makosa Ukristo kwa ile fikra, na ilikuwa ni kuwapizana, atakaye kuanguka ataangamia. Watu walikuwa wakibabaika, lakini kama walivyosema wale Wakristo na jirani kwamba sisi tumesoma katika Zabur na Injil kwamba hawa watu watano hawasemi urongo, hawa watu watano hawadhulumu mtu, hawa watu watano wamesafishwa na Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo tukishindana na wao tutashindwa na sisi tutaangamia. Afadhali tukubali, tusiendelee na mjadala, na Bwana Muhammad sallallahu alaihi wasallam atatoa uamuzi, na atatoa uamuzi ambao utakuwa ni mzuri. Ndio akatoa uamuzi wa kusema kwamba mtalipa jizya ama muwe Waislamu, na kama hamtaki kuwa Waislamu na hamutaki kulipa jizya, basi ondokeni katika hunu mji ambao mimi na utawala. Nimependa kutoa hii ni introduction, pengine kwa wale watu waweze kuzitofautisha hizi idi mbili. Hii ni ya Ghadir, ilikuwa ni ya Imam Ali kupewa uongozi, na hii nyingine ilikuwa ni kuonesha vipi Ahlul Kisa wale watano waliweza kuparticipate na kuhifadhi na kupigania Uislamu kwa hali yoyote, mbali na kwamba kupigana katika ziwanda za zita, kupigana katika kutoa, pia walikuwa kwa tayari kuwapizana na Wakristo kwa sababu walikuwa wana yakini ya Uislamu wao. Na tulifurahi kwa namna kwamba tarikhi yasema ikiwa Wakristo waliweza kuamini kwamba hawa ni wasafi, ni wasawa na hawasemi urongo, lakini baadhi ya ndugu zetu leo bado hawajui hawa watu watano ni nani na kima chao ni kipi. Kwa haya machache nitamkaribisha Ustadh Asghar aendelee na program, kisha niregeshe Niwalikie haya. Falyatafadhal mashkura bisalati ala Muhammad wa ali Muhammad.
والغيبة، وتفضل على علمائنا بالزهد والنصيحة، وعلى المتعلمين بالجهد والرغبة، وعلى المستمعين بالاتباع والموعظة، وعلى مرضى المسلمين بالشفاء والراحة، وعلى موتاهم بالرأفة والرحمة، وعلى مشايخنا بالوقار والسكينة، وعلى الشباب بالإنابة والتوبة، وعلى النساء بالحياء والعفة، وعلى الأغنياء بالتواضع والسعة، وعلى الفقراء بالصبر والقناعة، وعلى الأسراء بالخلاص والراحة، وعلى الأمراء بالعدل والشفقة، وعلى الرعية بالإنصاف وحسن السيرة. وبارك للحجاج والزوار في الزاد والنفقة، واقض ما أوجبت عليهم من الحج والعمرة بفضلك ورحمتك يا أرحم الراحمين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم. قل إن هدى الله هو الهدى ولئن اتبعت أهواءهم بعد الذي جاءك من العلم ما لك من الله من ولي ولا نصير. الذين آتيناهم الكتاب يتلونه حق تلاوته أولئك يؤمنون به ومن يكفر به فأولئك هم الخاسرون. يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم. يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأني فضلتكم على العالمين. واتقوا يوما لا تجزي نفس عن نفس شيئا ولا يقبل منها عدل ولا تنفعها شفاعة ولا هم ينصرون. وإذ ابتلى إبراهيم ربه بكلمات فأتمهن قال إني جاعلك للناس إماما. قال ومن ذريتي؟ قال لا ينال عهد الظالمين. وإذ جعلنا البيت مثابة للناس وأمنا واتخذوا من مقام إبراهيم مصلى وعهدنا إلى إبراهيم وإسماعيل أن طهرا بيتي للطائفين والعاكفين والركع السجود. وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا بلدا آمنا وارزق أهله من الثمرات من آمن منهم بالله واليوم الآخر. قال ومن كفر فأمتعه قليلا ثم أضطره إلى عذاب النار وبئس المصير. صدق الله العلي العظيم.
Ali Muhammadin salawat. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Hayashime ikhwani, tuishashie soteni, Idul Ghadir jueni, meitukuza manani. Idul Ghadir jueni, meitukuza manani. Kutwekea duniani kiongozi mwenye shani, baada yake amini Aliyu imamu mwema, baada yake amini Aliyu imamu mwema. Kutwekea duniani kiongozi mwenye shani, baada yake amini Aliyu imamu mwema, baada yake amini Aliyu imamu mwema. Hii ni siku adhimu kwa jamii Islamu, metauliwa imamu mwenye kushika khatamu. Hii ni siku adhimu kwa jamii Islamu, metauliwa imamu mwenye kushika khatamu, mkweli mwenye elimu, shujaa shujaa aliyetimu, mkweli mwenye elimu, shujaa aliyetimu, yeye ni Banu Hashimu, Aliyu imamu mwema, yeye ni Banu Hashimu, Aliyu imamu mwema. Ulini mwaka wa 10 Mtumi 18 timami, kwa kauli za wasomi, ulini mwaka wa 10 aliyohiji Mtumi 18 timami, kwa kauli za wasomi. Katika Ghadiri Khumi kawaambia ya qaumi, katika Ghadiri Khumi kawaambia ya qaumi, nipulikizeni nani Aliyu imamu mwema, nipulikizeni nani Aliyu imamu mwema. Yashime ikhwani, tuishashie soteni, Idul Ghadiri jueni, meitukuza manani. Idul Ghadiri jueni, meitukuza manani. Kutwekea duniani kiongozi mwenye shani, baada yake amini Aliyu imamu mwema, baada yake amini Aliyu imamu mwema. Hii ni amri hakika ilokuja isoshaka, Jibrili ameshuka kutoka kwake Rabbuka. Hii ni amri hakika ilokuja isoshaka, Jibrili ameshuka kutoka kwake Rabbuka. Menambia kualika bila hofu, bila hofu kutamka. Menambia kualika bila hofu kutamka, kiongozi msifika Aliyu imamu mwema, kiongozi msifika Aliyu imamu mwema. Ni hadithi thaqalaini, ijueni kwa yakini, alinena amini, ziwili na watieni. Ni hadithi thaqalaini, ijueni kwa yakini, alinena amini, ziwili na watieni. Zizito zenye mizani, cha kwa ndani, cha kwa ndani Qur'ani. Zizito zenye mizani, cha kwa ndani Qur'ani. Ongofu nuru indani, Shime ikhiwani, tuishashie soteni, Idul Ghadir jueni, meitukuza Manani. Haya shime ikhiwani, tuishashie soteni, Idul Ghadir jueni, meitukuza Manani. Kutwekea duniani kiongozi mwenye shani, baada yake Amini aliyo imamu mwema, baada yake Amini aliyo imamu mwema. Muhammadin wa ali Muhammadin salawat.